Vipi mwanangu, mbona leo hauko sawa? Naona kama una mawazo.
Yaani mama, we acha tu. Si nilikuwa pale kwenye ule ujenzi wangu hapo. Nimeenda kuonana na yule dalali.
Ndio.
Nimemaliza kuongea naye. Wakati narudi nikakutana na waganga wa kijiji. Wameniambiaje? Usiendelee kujenga hapa, hatutaki ujenge. Sasa mama, mimi sijajua kwamba shida ni nini.
Mwanangu, mimi bado nakupenda. Maadamu wale wameshakuambia hivyo, achana nao. Wale ni watu wabaya sana.
Sasa mama, naachaje mimi pale kujenga na nimetumia nguvu zangu na nimeweka pesa yangu pale kweli?
Mwanangu, wale ni wachawi. Wale watakuloga mwanangu, bado nakupenda. Hapo kwenye ujenzi sitisha.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitajua mimi nitafanyaje kwa sababu wao wanatumia uchawi na mimi nitatumia pesa zangu. Sawa, usiogope kwa hilo.
Sawa mwanangu, nimekusikia.
Mimi ngoja nirudi, nimekuja tu kukuona mara moja, siku nyingine tena tutaonana.
Nashukuru mwanangu, karibu sana.
Haya,
Ila nisikilize hayo niliyokuambia.
sawa mama yangu,
45.
Mkuu,
Huyu dada naona anajifanya jeuri. Anatuletea jeuri sisi. Tumemwambia aache, asimamishe ujenzi mara moja. Lakini naona anajifanya jeuri.
mkuu, hii haiwezekani, pia haikubaliki. Kwa nini nalete dharau? Ulimwengu wote wanatujua, kijiji chote watawala ni sisi. Kwa nini analeta jeuri? Mkuu, chukua hatua mara moja.
Sasa basi, nataka tumfundishe adabu ili ajue kwamba sisi ndio wazee wa kijiji. Sasa nakutuma uende ukamwonyeshe kazi. Nenda kamfundishe adabu.
Mkuu, kama unavyojua, mara moja namaliza kazi.
Pole sana dada, naona kuna watu wanakufuatilia.
Unamaanisha nini?
Naona umeanza kuanzisha ujenzi na wanakuambia usitishe ujenzi, usiendelee nao. Lakini usijali, mimi nitakusaidia.
Kunisaidia nini yani? Hivi wewe binti unanichukuliaje kwa mfano wewe? Kwanza nikikuangalia wote naona ndo wale wale. Utanisaidia kipi yani? Hebu niambie.
Mimi sio kama wao. Mimi nipo hapa kijijini kwa ajili ya kuwasaidia watu na kuwaponya watu. Mimi sipo kama wao kabisa.
Utanisaidia nini yani wewe? Wewe hapo ulipo utanisaidia nini? Na udogo wote huo utanisaidia nini? Mchawi mkubwa, kwa hebu nipishe.
Subiri kukute jambo, utaujua umuhimu wangu. Acha inyeshe, tuone panapovuja.
Anajifanya mjanja, yeye ni mtoto mdogo, ulimwengu wote wanatujua, alafu yeye anatuletea dharau. Yeye anaanzisha ujenzi bila kutushirikisha sisi. Yeye amekuwa nani? Hapo tunaongea naye analeta dharau. Kwa nini anafanya jambo bila kutushirikisha sisi? Yeye amekuwa nani? Sasa ngoja tumuonyeshe kama sisi ni wakubwa zake. Sasa ngoja nimkute jambo. Kijiji kizima hayupo wa kutuambia chochote. Sisi ndio watawala wa kijiji hichi, hakuna wa kutuambia chochote. Wote wako chini yetu, nani wa kuongea? Sasa ngoja nimuonyeshe.
Vipi dada?
Naumia, naomba unisaidie dadangu. Nahitaji msaada wako dada.
Inauma eh?
Nahitaji msaada.
Mimi huyo nimekuwa tena dada yako. Muda mchache tu hapo tumekutana. Ukajifanya wewe mjanja. Sasa hivi tena unaniomba mimi msaada eh?
Nahitaji msaada wako dadangu, siwezi hata kutembea, siwezi hata kutoka hapa. Naomba unisaidie. Mimi ni mgeni tu kwenye hiki kijiji. Nilikuwa sijui sheria za hiki kijiji. Naomba unisaidie.
Nilikwambia ukahisi sijui nakwambia kitu gani yani. Ukajifanya mjanja, ukaongea unayoyajua wewe. Ona sasa. Wameshakupiga kimbola.
Nimepona, sisikii tena maumivu. Mbona mguu wangu mzima jamani.
Nyota, naona unanichokonoa. Kwa nini umemponya yule binti? Nimempea kimbala sasa hivi, alafu unaenda kumponya kwa nini? Naomba unieleze.
Nilijua. Mimi ni nyota. Siwezi kulifumbia macho hili swala. Ikiwa nawaona mnawaroga watu hapa kijijini na mimi nipo, nikae kimya? Siwezi.
Sasa sikiliza, na unisikilize kwa makini. Naona unaipenda kichwani sasa, unapaa hewani. Sikiliza, sisi ni wakubwa zako. Naona kama nataka kutuzidi hivi.
Nisikilize. Nitawafuatilia kokote mnapoenda. Chochote mnachofanya. Ili mradi mimi niwasaidie wana kijiji. Sitakubali.
Sasa ole wako, ole wako, urudie tena, utanijua mimi ni nani. Utanijua kama mimi 45 au 45.
Na bado. Yaani nitawafuatilia kokote mnapoenda. Haiwezekani, yaani haiwezekani kabisa. Mimi nipo. Kijiji kinaniangalia mimi. Yaani ni mtajua hamjui.
Da. Yaani wewe mwanzo si ulikuwa hapa. Sasa hivi umeshuka huko mpaka hapa. Au kuna mtu katika ile eneo ananichezea mchezo? Maana katika kumbukumbu zangu wewe nilikuacha upo juu kabisa. Sasa hivi uko hapa. Nikimdaka huyu mtu huyu atakiona cha mtema kuni, atanieleza kwa nini mtema kuni aletema kuni. Wananichanganya tu hapa. Utailipia. Atailipia hii. Unajua bei yake au unaleta tu dwanze dwanze hapo.
We, mbona ongea peke yako?
Nani mimi?
Yaani kwamba bwana mimi sina akili nzuri. Mbona hakuna yeyote aliyokuwa, lakini unaongea mwenyewe na hiyo chupa.
Mimi naongea peke yangu kwani?
Sasa kwani naongea na nani?
Labda dada ameshangaa. Mimi siongee peke yangu, lakini tu kwa kitu kimoja tu hapa ndio kimenitatiza. Hii pombe hii nilikuwa nimelala dadangu hapa. Ilikuwa ipo full tank. Sasa hivi dadangu tena mke ipo nusu. Si unaona mwenyewe? Ipo nusu sasa tunachanganyikiwa, sielewi yani shida nini na kunywa hii pombe nani? Yaani dadangu nahisi tu kuna mtu ananichezea chezea tu katika mazingira haya, lakini sijamtambua bado, lakini nikimtambua atanijua mimi nani.
Kumbe mlevi, mimi nikajua sijui kitu gani. Nikajua labda sina matatizo fulani, kumbe mlevi. Wow.
Subiri, I'm sorry, I'm sorry. Subiri kwanza. Umesikia dadangu? Mimi nikuulize swali moja tu. Kwa nini unaungana na huyu mchungaji huyu? Alafu ukumbuke hapa kijijini hapa kuna wachawi wanaogopeka kabisa. Hivi kwa nini unaungana nao?
Yaani kusema kweli sasa hivi nishaanza kulijua neno.
Ha?
Sababu najua sasa hivi najua kabisa Mungu tuliye naye sisi ni mkubwa kuliko wa kwenu, kwa hiyo mtisumbue. Siwaogopi kabisa.
Umesikia dadangu? Kitu kimoja tu mimi nikuonye. Ushaelewa? Maana mimi hapa ni mkongwe katika hichi kijiji dadangu. We mwenyewe kaa kwa tahadhari. Wewe unamwabudu Yesu sijui baba mchungaji dadangu. Utaangamia. Na kuonea huruma, yaani wewe unaenda kuangamia kabisa. Sawa?
Yaani nani alikwambia mtu nishaonja asali na maziwa? Unafikiri narudi Misri tena? Kwenye akili yako.
Dada umeona?
Yaani siwezi nikarudi Misri tena, hiyo hakuna. Ila anachokushauri na wewe labda ungeacha hiyo pombe uje ungane na mchungaji tu.
Wewe nawe unanichanganya. Mimi nakuona unajitambua, lakini unachanganya. Potea.
Ah, utajua mwenyewe.
Ah, wale wengine yani mnaegezwa, ngoja kugeuze kunguni sasa uone. Sasa nyumbani wapi sasa? Nyumbani huku. Yaani simfuate huku na mimi sije nikaenda kwa baba paroko.
Mili.
Niambie.
Ya mimi kila siku nakufuatilizia. Mimi sasa yani kila siku yani nakufuata nakufuata, najua mimi nakupenda.
Unajua nyinyi wanaume wa kijijini ni waongo sana. Alafu pia mimi sina ndoto za kuolewa na mwanaume wa kijijini. Mimi na ndoto za kuolewa na mwanaume wa mjini. Alafu kwanza wewe ni dalali. Kazi yako mimi itanipeleka wapi? Alafu kwanza siwezi kukuamini, utaniaminishije?
Jua mimi ni mkweli kwako, nimekupenda. Mimi kama dalali hapa mtaa mzima najua na mashamba na viwanja vikubwa na pesa za kutosha. Sema niambie, mimi nipo kwa ajili yako, unataka nini?
Basi sawa, nitakufikiria. Muda umeenda au nataka niwahi nyumbani kule.
Ila Sawa, basi usisahau kunicheki.
Sawa, nitakucheki.
Eh.
Mambo dada.
Poa. Kama nakufananisha vile, sio wewe kaka mganga wa hapa kijijini?
Ndio mimi. Wala hujakosea.
Una shida gani?
Leo sina maneno mengi sana na wewe. Ila na jambo moja tu nataka kukuambia.
Jambo? Jambo gani la kuniambia na nikakuelewa? Aya, nakusikiliza.
Nahitaji nikuoe.
Unioe mimi? Wewe? Hivi unajiona kwanza? Ukijitazama wewe na mimi hapo tunaendana kweli kakangu? Cha kwanza we ni mshamba wa kijijini, mimi mtoto wa mjini. Wapi na wapi? Hatuendane kakaangu. Sawa? Labda kama kuna kingine ongea. Sawa kaka, nimekuelewa. Hata hivyo, hata mimi pia nilikuwa nakupenda siku zote. Nilikuwa tu naona aibu kukuambia. Nakupenda pia.
Safi sana. Haya ndio maneno nilikuwa nataka kuyasikia kutoka kwako. Nenda nyumbani, alafu nitakutafuta baadaye.
Haya, sawa.
Oa. Mdogo wangu, habari zako?
Salama.
Okay. Tuachane nao mdogo wangu. Ujue mwanangu wewe. Umekaa kabisa ni dogo smart, upo vizuri, unajitambua kichwani, si ndio?
Ndio.
Ah. Ila nikwambie kitu kimoja mdogo wangu.
Niambie.
Epukana na marafiki wabaya.
Mimi sijakuelewa unachoongea. Unamaanisha nini?
Yaani mimi nakushauri. Umeona yule rafiki yako yule?
Eh.
Mdogo wangu, epukana naye. Yule mwenzako umuone kama ni madalali wa wachawi yule. Si unamuona jinsi alivyo?
Ndio. Najua kama yule ni dalali wa wachawi. Najua wewe unachonishauri, nimeshamshauri mara kibao lakini hanielewi. Na mwenyewe nataka kukushauri na wewe pia. Acha pombe.
Da, tulia. Mdogo wangu mimi nakuelekeza, mimi kama kaka yako. Nimeanza kuliona jua kabla yako wewe. Wewe ni mdogo kwangu mimi. Ushanielewa? Usione nimekunywa ipombe mdogo wangu ikakuchanganya. Hapana. Ah, ni kwa sababu tu ya stress tu kaka yako, nimechanganyikiwa kwa kidogo na mambo ya familia. Lakini mdogo wangu, yafuate maneno yangu ninayokuambia. Mshauri rafiki yako aachane na mambo ya udalali, atamponza. Sawa?
Nimekuelewa lakini unajua wewe ni nguvu ya taifa ya baadaye. Acha pombe.
Mdogo wangu, naona kijiwe kishakuchanganya. Ushauri wangu ndo huo. Mimi naondoka.
Wewe nini mimi nakwambia bana, sura yako iliyochanika, acha pombe. Wewe ni nguvu ya taifa ya baadaye.
Bana, nguvu ya taifa na wewe njoo
Ndio nishakwambia huko.
Subiri, subiri, subiri kwanza mama, subiri, subiri, subiri.
Vipi mwanangu, mbona una furaha? Una nini mwanangu?
Yaani hapa mama nina furaha mwanao. Unajua furaha?
Mm.
Hey, acha mama yangu nikwambie. Si nimekutana na yule mganga hapa kijijini.
Ehe. Eh. Ehe.
Yule nani jina lake hivi? Kabuka.
Eh.
Hey, eti kaniambia ataka kunioa.
Mamangu nimefurahi.
Eh?
Cha kwanza kapendeza, yani kama sio mganga.
Ehe.
Kwa hiyo mimi mamangu nipo tayari kuolewa na yule mganga.
Ah?
Ndiyo.
Asante, nashukuru mwanangu.
Afadhali mamangu.
Mwanangu nashukuru. Yaani unaolewa na mganga wa kijiji mwanangu. Yaani tulikuwa tuna hamu ya kula kuku. Tutakula kuku mpaka basi. Nashukuru, mimi nimeridhia uolewe na mganga wa kijiji.
Ndio hivyo mamangu, jiandae kupata mkwe. Mimi tayari nipo tayari kwa lolote kuanzia sasa hivi, hata kama mkisema ndoa leo, mimi niko tayari mamangu.
Haya, nashukuru mwanangu. Ingia ndani ule basi. Ah, shangazi, njoo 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 mara moja, njoo njoo njoo. Shangazi, na habari nzuri. Ndugu yako anaolewa. Binamu yako anaolewa.
Anaolewa? Ni nani tena kamchanganya ndugu yangu kutoka huko mjini aje kuolewa huko?
Wala sio wa mbali shangazi, ni wa hapa hapa kijijini.
Ni nani huyo tena?
Ni mganga wa kijiji.
Mganga shangazi.
Ni mganga. Wewe hutaki tule kuku?
Eh? Kwa nini umridhia mwanao leo na mganga?
Nimelizia aolewe na mganga ili tule kuku.
Kwa nini unamsacrifice mwanao sababu ya kuku?
Ndiyo, kuku tunakula, hatujakula siku nyingi kuku za kienyeji.
Ina maana kwamba huwezi kununua kuku hapo ukala mpaka kwa mwanao leo na mganga ndio ule kuku.
Ndiyo.
Mimi naona tumempoteza kabisa ndugu yetu.
Wewe ukitaka tuunge mkono, kama hutaki kutunga mkono basi.
Mimi hiyo harusi siwezi kuunga mkono kiukweli. Yaani atisa angekuwa kaolewa na mchungaji au mtumishi hivi wa Mungu ningeunga mkono, lakini hapo kwa kweli mimi hapo nimenaamka siwezi kuunga mkono binamu yangu kwa mganga. Hapana. Hapana.
Nyonyi, mbona unanifanyia hivyo?
Na kufanyia nini?
Mimi muda mrefu nakufuatilia tu.
Wewe umenifuatilia, umekuwa mpelelezi au umekuwa nani?
Nyonyi, mbona unanifanyia hivi? Kila siku niwe nahangaika kwa ajili yako.
Ah, shida yako nini?
Ndio, wewe jua wewe ni binadamu, mimi pia binadamu. Mimi nakupenda Nyonyi.
Sikia ndo. Mpenzi wangu ni huyu tu peke yake. Hakuna mwingine atakayekuja kumzuia huyu na kunifanya mimi nimchiti huyu. Never ever. Nadhani umenielewa. Sina time na wewe na hapo kijijini sina time ya kuwaza wanawake, ila mwanamke wangu ni huyu pombe peke yake. Nadhani umenielewa, si ndio?
Kumbuka ni maisha tunapita na mapenzi ni sehemu ya maisha yetu.
Ah, wewe kuhitaji nikihitaji sinaenda kilabuni na kunywa. Ah, unataka nifanyaje sasa? Nikuue au?
Hapana.
Oh, sinichanganye, sawa? Shavuruga ya mambo yangu. Chukua time, nenda.
Sawa, ila mimi sitaacha kukufuatilia.
Hivi binamu, nilichosikia ni kweli au uongo?
Kipi?
Nimesikia kama unaolewa na mganga hapa kijijini.
Ulichosikia tu ndo hicho hicho. Hakuna kingine.
Hivi unajitambua kweli? Hivi kweli uko toka mjini umekaa we mpaka unakuja kuishia kijijini tena ndugu yangu kweli?
Wanaume hamna. Unajua maana ya mganga kweli? Tena mimi naamini kabisa wewe umerogwa. Sio kweli kabisa. Sio kweli.
Sijalogwa wala sijafanya kitu chochote, ni akili zangu mwenyewe. Sawa? Na kuolewa nitaolewa na hamnifanyi chochote. Upo dada? Bwana ni naye na natamba naye. Sawa?
Sawa, lakini naamini sio bure. Kuna kitu hapo, sio bure kabisa.
Kwaheri.
Mage, hivi najielewa kile unachokifanya?
Kwa nini?
Hivi hapa kijijini hawajaona wanaume wote mpaka akaenda kumpenda ule mlevi.
Sikiza nikwambie, mapenzi hayachagui, unaweza kumpenda mtu yoyote tu, awe mlevi awe nani.
Unajua nini? Mimi hapa nimetulia zangu na kazi. Na nyumba yangu mwenyewe najitegemea mwenyewe. Sasa yule pale mlevi asubuhi, mchana, jioni. Yeye kazi yake kunywa pombe.
Sikiza nikwambie Kaifa, mimi ndo nishampenda yule, awe mlevi hata kama awe nani.
Kumbuka yule pale ni mlevi, ni tofauti na mimi. Basi unaona mimi hapa ninapopendeza, eh?
Kama una cha kuongea niache, mimi nachelewa.
Hivi kwa sababu gani mimi? Mbona mimi hapa kijana kwa smart, na elimu, naenda kumpenda mlevi. Lakini tulia. Tatafuta kipi kinacho.
Amina, wewe ni msichana mzuri sana. Tangu ulipoingia kwenye hiki kijiji umewachanganya watu wengi, lakini kwa sababu mimi ndo mkubwa wa hiki kijiji, lolote nitakaloamua, lolote nitakalosema ni lazima lifuatwe. Sinaelewa? Na ndio maana nimekuchagua wewe uwe mama watoto, na hakuna mtu yeyote atakayezuia mapenzi yetu, wala hakuna mtu yeyote atakayezuia hii ndoa isifungwe. Si unaelewa?
Nakupenda pia, japokuwa tunapita kwenye vikwazo vingi, ila tutashikamana wote kwa pamoja.
Kwa hivyo basi, jisikie uhuru, jisikie amani, yani jisikie ni upo nyumbani, be free. Sawa?
Sawa, nakutakia kazi njema.
Ah, we, tulia, tulia. Tulia hapo hapo. Wewe dada, habari yako?
Salama.
Ngoja zimwe kidogo. Ninywe kidogo ili nikupe maneno yako ya ukaya kuingia kabisa. Wewe si mgeni hapa kijijini?
Ndio.
Si umetoka mjini?
Ndio.
Ah, tulia. Hivi dada yangu, umekosa wanaume wote mpaka kuja kutembea na wachawi wa kijiji? Ah?
Kwa hiyo ulitaka mimi nije kutoka na wewe?
Ah, tulia. Sijataka uje kutembea na mimi. Lakini dadangu, nakupa tahadhari tu. Mimi kama mshauri, mnaniona nimelewa pombe lakini sijalewa pombe, sawa? Unaelewa? Mimi sijalewa vizuri nini? Ila nakunywa hichi kitu kwa ajili ya kuelimisha nyie. Maana nisipokunywa mnielewi. Nikinywa mnielewi. Ila dadangu, utaangamia. Yaani ninavyohisi nahisi wewe dada washakupumbaza akili, washaichukua, ushakuwa zezeta tayari. Washakupiga kitu kizito. Dadangu, kwa makini dadangu. Mimi hicho tunachotaka nikwambie.
Nikuulize swali we mlevi.
Ah, uliza.
Kwa hiyo unakunywa pombe zako kwa ajili kufuatilia maisha ya watu eti?
Wewe tayari ushaingia kwenye 18 za wachawi. Shauri yako. Kwa heri.
Ah, ondoka.
Ndio nakwambia sasa nyumbani.
Ondoka.
Nyumbani kwetu.
Utajua we mwenyewe.
Ah, bye, ngoja nende kwa Mashira.
Ala, watu wengine bwana.
Namuona yule mdada yule. Katoka zake mjini, hata wiki ana anataka kuolewa na mganga eti.
Mganga huyu huyu.
Mganga huyu huyu dada.
Mbona uchawi upo?
Uchawi upo, uchawi mkubwa.
We subiri. Hivi unajikuta nani hasa? Rihanna, Nandy au Zuchu? Eh?
Shoga yangu, mbona unazunguka mbuyu? Ingia kwenye pointi.
Hivi unakutembea na bwanangu? Hujaona wanaume wote hapa kijiji kizima mpaka utembee na bwanangu?
Bwanako ni yupi huyo?
Ina maana umjui Ramso wewe?
Shoga yangu, Ramso kama ni bwanako angekaa kwako. Bwanako mbona yupo kwangu? Bwanako angetulia kwako. Sijui unaelewa shoga yangu.
Kaa mbali na mwanaume wangu. Unijui upande wangu wa pili, nitakufanya kitu kibaya.
Utanionyesha, tutaonyeshana. Wewe unao wa pili, mimi ninao watatu.
Unajifanya jeuri, sawa nitakuonyesha.
Eti mjeuri, nitakuonyesha. Utanionyesha, tutaonyeshana. Kashaniharibia siku.
Hivi binamu, utanichukia mpaka lini?
Nitakuchukia mpaka siku utakaposikia ndoa wewe na mganga imekufa.
Ndoa yangu mimi na mganga inakuuma nini?
Inaniuma kwa sababu nakupoteza ndugu yangu. Najua sasa unaenda kuwa mchawi, unaenda kuzaa uzao wa nyoka. Lazima niume hicho kitu kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Kuolewa nitaolewa, utake usitake, lakini ndoa haipo, siwezi kusitisha ndoa, sawa?
Sawa, sikatai, lakini najua wewe umelogwa, sio akili zako kabisa.
Binamu, naona unanitusi, sawa? Naomba ondoka.
Sawa, naondoka, lakini kaa ukijua wewe umelogwa, sio akili zako kabisa. Mimi naondoka.
Oa. Bosi ashaingiza hela tuendelee na ujenzi hapa.
Mimi nishaongea naye mwana. Alisema atanitumia kiasi cha fedha ili mje kumalizia, lakini nashangaa kimya. Hajanitumia hiyo hela.
Sasa ndo nini?
Wewe mwanangu wewe jau sana. Kwa umeshindwa kumjenga jenga wewe kiongozi amalizie hapa, si tumalizie ujenzi kila mtu akafanya yake. Unaona mwanangu? Huyu umeshindwa hata kumjenga jenga wewe bosi huko kiongozi bwana. Ule wajenzi wanakuja kila siku wanarudi, lete hizo hela tumalizie ujenzi huu, kila mtu afanye mambo yake. Huwezi. Unaweza tukaja kusema dakika 2 dakika 5 sasa pia hapo ndo nini sasa? Ah, changanya.
Yaani hata sielewi. Yaani hapa yenyewe anachanganya kichwa kweli.
Mbona tuliongea naye vizuri akatuambia leo inaingizwa hela tuje kufanya kazi. Angalia sasa tushakuja na mavifaa haya, unatuambia hela haijaingizwa, haoni kama tunasumbua na tunapotezana muda jamani.
Yaani nashangaa. Mimi nishapanga naye yani kila kitu, nashangaa mpaka sasa hivi, yani mpaka sasa hivi umeona? Yaani mpaka sasa hivi hajatuma hiyo hela. Angalia umeona iko kimya. Haya tena nimpigia yenyewe hapatikani.
Wewe mwanetu wewe unazingua. Wewe kudalia chai unaweza vizuri tu. Ila kudalia ujenzi tumalizie huu unashindwa. Oa mwanangu, tubebe hilo begi. Tuendelee huko huko kwake. Tukamuulize bwana vipi kama kazi imeishia hapa ama inaendelea, si tujue. Sio tunakuja kuja kiasi kwa mibegi yetu tunarudishwa nyumbani. Si unaelewa? Tuchukue basi.
Bosi, tumetoka site pale tumekutana na dalali. Atuambia hela haijatumwa mpaka saa hizi na huu mguu ulikuwa ni wako, tunakuja kwako. Shida nini bosi?
Samahani kaka zangu, sijawaambia mapema, ila ule ujenzi pale nimesitisha kwanza kidogo. Kwa hiyo naweza kuendelea tu na shughuli zenu.
Nimesikia vizuri ama masikio amesikia vibaya? Umesema ujenzi umefanyaje bosi?
Nimesitisha kaka.
Haya mambo sasa mngekuwa mnasema mapema. Yaani sasa kama tunakuja na begi limejaa mavitu kibao, alafu mnatuambiaje ujenzi mmesitisha kila siku nyewe ujenzi mmesitisha nyewe bwana. Bwana sikiza bosi. Hizo sababu zilizopelekea mpaka ukasitisha ujenzi, sisi tunapata shida kuja na ile begi, labda ungetuambia tujue kama labda ujenzi hela ulikuwa nao ndogo, sisi tunafanya hata kama hela ndogo tunafanya. Eh?
Issue sio hela kakaangu, ila tu mwanaume wangu mtarajiwa kanistopisha kujenga pale kwanza.
Mume.
Mbona kama mnashangaa shangaa? Pasi kuwa na mwanaume.
Yaani hapo kwenye swala la mume unapaswa, ila sasa tulikuwa tujui. Kipindi chote unakaa kumbe una mume.
Sasa mbona tajiri kutuambia mapema kama una mume? Huenda pengine mambo mengine tungeshauriana na bosi mkubwa zaidi.
Kuhusu mwanaume hapo haiwahusu. Fanyeni tu mengine, lakini kwa mwanaume wangu haiwahusu.
Mume.
Samahani bosi, unaweza kutuambia huyu mume wako ni nani?
Naweza kuondoka.
Hivi nyinyi mnafahamu yule mume wa bosi wenu?
Si hatumjui. Na mtona pale tunaongea naye ndo akatuambia wewe sina mume kwa itafanyika tujia leo muda huu. Ndo akatuambia.
Kama mngemjua msingebishana naye. Maana ni yule mganga wa kijiji.
Eh? Ganga kijiji?
Kijiji?
Wewe sikiza mwanangu kama kasirika hiyo basi. Oya, begi yangu utaletea nyumbani.
We Kimba, we njoo njoo hapa, njoo hapa. Ehe, we vipi? Mbona mtoka shule na muda bado?
Dada, tumeruhusiwa.
Umeruhusiwa sasa hivi saa 3. Ehe, mbona kwanza shati imechafuka, viatu una, begi una, kuna nini?
Dada, mimi na njaa nataka mkale.
Na siku hizi tumeanza kuzoeana. Kila kitu nisimamie mia, alafu naletea ushenzi na kufuata huko nyumbani.
Ramso, ni kwani unafanyia hivi lakini? Kila siku niyo nahangaika na wewe. Ramso, naomba unielewe, mimi nakupenda. Na hapa kijijini kuna wanaume wengi tu wananihitaji. Ila mimi siwataki, nakutaka wewe Ramso, naomba unielewe.
Tausi, mimi nakueleza kweli, sitaki nikuongopee na wala sitaki nitese hisia zako. Mimi niko na mtu tayari ambaye nampenda na nadhani unamjua, Sabra. Nampenda sana Sabra.
Kwani Sabra na kitu gani cha kunizidi? Mbona mwenyewe ni mwanamke tu mzuri. Ramso, naomba basi unielewe.
Isitoshe nyinyi ni majirani. Sasa mimi nawezaje kuwa na wewe afu nikawa na Sabra? Haoni kama nitakuwa najaribia hapo, afu mimi na heshima zangu hapa kijijini. Kwa hiyo naongea hii yote ili kuweka sawa na nataka nikuweke wewe na amani kabisa. Sitaki nikuongopee wala nikupotezee muda. Kweli wewe ni mwanamke mzuri, tena mzuri sana. Na hakuna mwanaume ambaye anaweza kukukataa wewe. Lakini mimi tayari nishapenda. Nishapenda. Nishakwambia kabisa Sabra ndo mtu ambaye nampenda. Kwa hiyo kama wewe kuna wanaume wengi ambao wanakupenda, basi jaribu kuamua ukawa naye hata mmoja hapo. Sababu sidhani kama wanaume wanakupenda ukakosa hata mmoja hapo.
Siwataki kwa sababu moyo wangu umekupenda wewe na sio wale. Na hata kama unasema Sabra ni jirani yangu, nalielewa. Ramso, naomba unielewe basi.
Na kama nitakuwa nimekukosea Tausi, naomba unisamehe. Kwa hiyo
Ramso, Ramso. Kwani huyu Sabra kampa nini Ramso mpaka anashindwa kunielewa? Nitamkomesha. Huyu lazima awe wangu. Nilikwambia ni mtoto mdogo, huwezi ukashindana na mimi ukaona unanibishia.
Nilikwambia ni mtoto mdogo, huwezi ukashindana mimi ukawa unanibishia.
Ngoja kwanza nimwangalie yuko wapi.
Ngoja kwanza nimwangalie.
Mbona kama hivyo afu unaonekana una hasira?
Ah, sio huyo mwanamke wako
Mwanamke wangu nani tena?
Tausi.
Sasa anakujaje hapa wakati ni?
Mimi jana wakati napita njiani nimekutana naye kule, alinipokea sana, akanitishatisha. Mimi hadi naogopa.
Huyu mtoto ananitakia nini mimi huyu Tausi lakini? Hivi amekwambiaje kwani?
Ameniambia eti niachane na wewe, wewe ndo mwanaume wake. Mimi kama mgombanishi tu kwenye mapenzi yenu. Mimi naogopa. Afu kanitisha, kaniambia sijui atanionyesha maneno kibao vya vitisho.
Achana naye bwana. Achana naye kabisa. Wewe unajua jinsi gani nampenda.
Kweli baby.
Ndio, na isitoshe nishamwambia kila kitu. Mwambie kabisa mimi nampenda sana. Sasa kwa nini bado anaendelea kufanya vitu hivi? Sawa. Achana naye kabisa, nakupenda wewe mchumba wangu mwenyewe, mtaka sana.
Yaani nimetoka kukuonya jana tu. Leo narudia. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kula chuma hicho. Kuna nini?
Sijui kapata na nini, kadondoka tu pale ghafla.
Ah bwana, si uachane naye ukashakufa.
Eh? Bora akili kweli nimshushe?
Achana naye bwana.
Bora naona akili timamu kabisa. Hebu nipishe.
Wanajifanya wajanja. Sasa kimewalamba. Mimi ndo Tausi bwana, wengine photocopy.
Asalamu aleikum. I get many many disciple. Motaka Ushidanu. Oluwa show me your blessings times two. Enishoko olorun. In every situation make I no lose. Ukisikia mganga msomi ndio mimi hapa. Sikia nikwambie, hili tatizo la mpenzi wako linatokana na masuala ya mapenzi. Sijui unaelewa vizuri?
Nakuelewa mtaalamu.
Nadhani unajua kabisa kwamba huyu ana bifu na mwenzake kuhusu swala la mapenzi. Yaani kwa kifupi wanakugombania wewe. Na wewe ni handsome kijana, na ndio maana unagombaniwa na watoto wazuri kama hawa. Safi sana. Lakini mimi nikuahidi kitu kimoja. Huu uchawi aliyowekwa huyu binti ni uchawi wa kitoto sana. Nina uwezo wa kuutoa. Lakini kijana, kibunda unacho?
Ninacho mtaalamu.
Una kibunda?
Ninacho mtaalamu. Naomba unisaidie na unifanyie kazi yako.
Safi sana. Utaweka kibunda chako hapa nyuma ya mgongo wangu ili watu wanokonoko wasiweze kukiona.
Sawa mtaalamu. Mtaalamu, naomba unisaidie sana, nampenda sana mpenzi wangu, nampenda sana. Yaani sijui kitu gani kimempata.
Niko tayari kukulipa kitu chochote kile mtaalamu.
Asalamu aleikum. I get many many disciple. Sisi ndio waganga, wataalamu wa hiki kijiji, wakulungwa, waheshimiwa, maprofesa, wakuu, viongozi wote wanatujua sisi. Out. Anajifanya mbishi sana. Hataki kutoka eh? Out. Out.
Sabra. Sabra, tulia basi, unaamka. Tulia basi.
Kijana,
Naam mtaalamu.
my job is finished. Yaani kwa kifupi kazi yangu imeisha.
Usijali.
Sasa basi, kwa kuwa ushaweka kibunda changu hapo, unaweza ukaenda. Na huyo binti, huyo mtoto mdogo aliyempiga kimbola huyo mpenzi wako, mimi nitamalizana naye. Najua taarifa zangu amezipata. Na popote ulipo, najua unanisikia na taarifa zangu umezipata. Sasa basi, tutakutana. Unaweza ukaenda.
Nashukuru sana mtaalamu.
Asalamu alaikum.
Naona kuna vitu haviko sawa. Ngoja kwanza niangalie.
Out.
Kweli Kabuka ni wa kunifanyia hivi? Yaani mimi mtu namtupia kimbola, yeye anamtegua. Ngoja nimfuate huko huko. Kabuka, naona unaniingilia kwenye mipaka yangu. Wewe unajua yule binti kanifanyia nini?
Sikiliza binti, nikwambie, mimi wasiingilii mambo ya watu. Mimi nafanya kazi inayostahili kuifanya. Sijui unanielewa?
Kabuka, sasa tutaonyeshana.
Sikiliza binti, mimi sina muda wa kumpanda mtu kichwani na wala sina muda wa kuonyeshana kama unavyosema. Mimi nafanya kazi yangu kama inavyotakiwa. Kwa kifupi nikwambie, mimi nimelipwa pesa nyingi sana, yani kibunda kirefu, kwa ajili ya kumponya yule binti. Hata hivyo, naona unapoteza muda mwingi sana kugombania mapenzi. Wewe mtoto mdogo kama wewe unagombania masuala ya mapenzi, kwa nini usifanye shughuli zingine? Alafu kitu kingine, mwanaume hakupendi, unamng'ang'ania wa nini?
Naona unaingilia mambo yasiyo kuhusu. Hii vita umeianzisha, mimi nitaimaliza.
Vita umeanzisha, nitaimaliza. Wewe kuweza. Ningebaki nikuonyeshe kazi. Cheers.
Zuu, mbona hujapika?
Asa kaka uliacha hela hata iko haitoshi.
Sasa ila kama ilikuwa kidogo usingesema. Mimi narudi huko nilikotoka njaa zinaniuma, najua nakuja hapa chakula nakikuta. Bora niambie ilikuwa ndogo. Si bora ungeniambia mapema.
Hela kaka iko haitoshi kweli tena. Wewe umeacha hela hata iko haitoshi.
Wewe jeuri sana, alafu sikuelewi. Alafu Zuu siku hizi sikuelewi. Naona una mazoea sana na yule mganga.
Yaani kaka bora tu ungeongelea vitu vingine. Unaona mpaka kusio mganga mwenyewe ndo ananifatafata mimi nimfanyeje? Mimi mwenyewe hata simpendi hata.
Au mind vipi wakati mimi naona mna ukaribu?
Sasa kaka mtu ukipita njiani ukikutana naye mwenyewe mchawi huyo anaanza kukufatafata eti nakupenda nakupenda. Mimi nimemwambia mimi bado na malengo yangu. Afu mimi bado mdogo sifagilia hata mambo ya mapenzi.
Wewe jiongelesha hapo unajifanya unazuga. Mimi mtu mzima ujue najua, alafu wewe mwanafunzi nataka mdogo wangu usome. Sasa wewe Unajifanya umekuwa, hutaki kunisikiliza.
Yaani kaka mwenyewe basi ulivyokazia unapigilia msumari kabisa nyundo izame, hiyo si ndo msumari wenyewe. Nimekwambia mimi simtaki mganga wako bana.
Ndio lazima nikazie kwa sababu mdogo wangu na mimi na malengo na wewe, nataka usome, nishakuandalia.
Sasa kaka utakula wapi?
Nitajua mimi naenda kula wapi.
Mili, unajua mimi hapa nampenda sana rafiki yako Mage, lakini tu anashindwa kunielewa. Sijui kwa nini.
Pagumu hapo. Mimi siwezi. Kwani wewe ulishindwaje kwenda kufuata mwenyewe?
Mimi nilishamfuataga, nikamwambia kama mimi nampenda, lakini hakujali hisia zangu. Akasema nampenda mtu mwingine tofauti na mimi.
Mimi siwezi. Alafu pia Mage alishaniambia hakupendi, anampenda yule Chapombe. Kwa hiyo itakuwa ngumu kumwambia. Kwa hiyo siwezi. Kwanza mwenyewe yangu wenyewe naishinda. Nikafuatilie mambo ya watu. Hapana.
Na hapo ndo rafiki yake, labda mimi hapa naweza nikakwambia yeye, wewe hapo ukaenda kumwambia anaweza akakuelewa.
Hapana, mimi siwezi. Kwa hilo utanisamehe.
Kuu, mimi na matatizo, naomba unisaidie.
Kijana, tulia, tatizo lako nalijua hata kabla hujafika hapa, hata kabla hujajieleza, tatizo lako nalijua. Kuna binti unampenda,
Ndio kweli wewe.
ila yeye hakupendi hata kidogo, anakukazia.
Sasa nitashukuru basi kunisaidia.
Weka kibunda chini, weka kibunda hapa. Safi sana, hiki chenyewe, hiki chenyewe. Hii dawa unaiona? Hii dawa inaitwa Powder of Love. Unga wa mapenzi. Hiyo dawa ukikutana nayo, ukimwona kwa mbali, imwage chini. Akifanikiwa kuiruka au kuikanyaga, huyo binti atakupenda.
Wewe umefuata nini hapa?
Jamani Ramso, kwani wewe hujui mimi nimefuata nini kwako?
Afu wewe naomba ukae mbali na mimi kabisa. Yaani wewe ndio chanzo cha matatizo yote, umesababisha mpaka mtu wangu saizi simuoni. Eh? Baada ya zile situation kilichotokea, nimeenda kwa mtaalamu kanihadisia kila kitu, wewe ndio sababu. Haya, angalia sasa niko mwenyewe saizi simuoni, sijui yuko wapi.
Ramso, unafikia hatua hiyo kuniambia mimi ndo sababu tena ya matatizo yako?
Ndio, kwani hujui? Mtaalamu kashanieleza kila kitu, wewe ndio sababu ya kila kitu. Kwa sababu sijui uvivu wako wa mapenzi. Eh? Nishakwambia mimi sikutaki, mimi siwezi kuwa na wewe. Eh? Na isitoshe nimeambiwa kabisa wewe ni mchawi. Sasa nawezaje kuwa na mchawi mimi?
Mimi mchawi Ramso?
Kwani naogopa? Wewe ndio sababu ya matatizo yale yote. Mtaalamu ndo kaniambia hivyo, wewe ni mchawi.
Ramso, huyu mganga wako akudanganya, mimi sio mchawi.
Aniongope vipi wakati kanisaidia tatizo langu? Haya, naanzaje kusema kwamba yeye ni Mungu? Afu nikuamini wewe ambaye umesababisha kila kitu. Sikia, naomba ukae mbali na mimi. Naomba ukae mbali na mimi kabisa. Yaani sikutaki, sikutaki, sikutaki tena na sikuhitaji.
Naona huyu kabuka ananiharibia mambo yangu. Sasa nitamuonyesha.
Ramso, mimi nakupenda, kwani unielewi?
Hey, wewe niache. Niache. Niachie bwana. Niachie bwana. Niache. Niache. Niache.
Ya rafiki yangu, leo nina hasira hatari.
Wewe tena hasira za nini?
Sio Sabra, yaani Sabra ananiibia bwanangu mchana kweupe.
Si upige kimbola alafu una nguvu.
Kimbola nimempiga, ila kuna mganga amemsaidia.
Ndio umeshindwa tena.
Sio kwamba siwezi tena. Yule mganga alivyomsaidia, mimi nguvu zangu zimeniishia.
Mimi wangu si unajua kwamba ni mganga wa kijiji. Njoo atakupa nguvu.
Kweli rafiki yangu umenipa idea, nitakuja.
Sawa. We kaka,
Nani? Pombe yangu. Mwizi. Ah, niambie.
vipi mbona umelala hapa? Haujionei huruma, sehemu chafu, mazingira haya
Ah, huruma nini dadangu? Ah, mazingira machafu mimi ndio nilivyozoea tu. Kwa hiyo usijali wala nini.
sio vizuri. Inuka basi tuende ukajisafishe.
Ah, hamna dadangu. Mimi nishazoea, kwa hiyo usijali. Don't worry. Sawa.
Hapana, unaingia mwenyewe kujisafisha. Inuka basi.
Wewe umekuwa mzao upako ukanisafishe mimi.
Ukiinuka nitakuongezea hela uende ukanunue kicho kinywaji chako.
Ah. Ah. Wewe kweli au unanidanganya? Usiponipa na kukunywa wewe. Shamaliza. Tuondoke.
Habari yako mtaalamu?
Salama.
Najua sisi sote ni wanaume. Kwa hiyo sitaki nizungumze mengi, ila na jambo moja tu nataka nikwambie.
Jambo gani?
Naomba ukae mbali na dadangu. Mara nyingi nimekuwa nikikuona kuna mazoea fulani unamletea letea, sikuelewi. Na malengo makubwa sana dadangu, nataka asome. Nimemwekea malengo makubwa sana. Kwa hiyo mtaalamu, naomba ukae naye mbali.
Hilo tu. Sikiliza nikwambie. Siku zote mahusiano hayaingiliwi na mtu yoyote. Dada yako nimeshampenda. Kwa hiyo huwezi kuniambia chochote.
Sitaki tuonane wabaya mtaalamu. Kwa maana nimekwambia mapema. Dada yangu nataka asome na malengo naye. Kwa hiyo nakuomba tu kwa heshima. Najua wewe una heshima na mimi na heshima, kwa hiyo tunaheshimiana. Naomba ukae mbali na dada yangu.
Sikiliza nikwambie. Yaani naona kama naongea sana. Yaani mimi sina tabia ya kuzunguka zunguka. Halafu situation mtaa mzima wananijua. Kijiji kizima. Yaani mimi nikishaamua jambo hakuna mtu yoyote wa kuingilia. Yaani mimi nikiamua nimeamua.
Sasa hiyo ni juu yako wewe, wanakujua sio kijiji chote. Mimi mwenyewe pia nakujua wewe ni mtaalamu. Lakini kwa heshima zako na heshima zangu nimekufuata tu. Sitaki tuonane wabaya na sitaki nikufanye kitu kibaya. Ndio maana nimekupa tahadhari mtaalamu, naomba ukae mbali na dada yangu.
Hivi huyo ananijua mimi? Yaani angekuwa ananijua wala singeongea sana. Yaani mimi nikiamua kitu hakuna mtu yeyote wa kunizuia. Yaani kwa hapa kijijini kila mtu ananijua. Sema yeye anijua. Au nimpende na dada yake. Yaani nimpende yeye, nimpende na dada yake. Kumkomoa. Naona kama najisumbua bure.
Shogangu vipi? Maana sikuelewi toka umefika hapo kwa kimya. Una shida gani? Nakuona kama una hasira vile.
Wewe acha tu shogangu. Yaani huyu Kabuka ni ananichanganya. Wewe acha.
Kumetokea nini tena? Au anakuchanganya nani?
Yaani kila nitakalolifanya yeye analikatisha. Kila analolifanya yeye analikatisha.
Kwa umeshindwa tena?
Sio kwamba nimeshindwa.
Ila
Yaani kama nilivyokuambia, mi nguvu nimeishiwa na Kabuka amenizidi. Kwa hiyo kila nitakalolifanya analikatisha.
basi mwenzio nina njia mbadala.
Njia mbadala? Njia gani hiyo?
Si ana mke wake. Sasa mimi nilikuwa nakushauri hivi. Vipi kama ukilipa kisasi kwa mke wake?
Jamani Ulisoni, mimi nashangaa ghafla mimi nakuelewa jamani. Mimi nashangaa tu nakupenda. Yaani sielewi mwenyewe, sielewi kwa nini nakupenda. Ni ghafla.
Hebu niache bwana. Yaani wewe unaipenda mimi?
Ndio bana, usinifanyie hivyo, mwenyewe sijielewi, sijielewi kweli.
Hebu niache. Niache. Hebu nenda ulipotoka bwana.
Usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo bana, usinifanyie hivyo kweli, unasumbua akili yangu.
Nenda bwana. Wewe wapi bwana? Niko sikupendi, sikutaki, sikutaki.
Usinifanyie hivyo bana. Tafadhali, tafadhali.
Ah.
Tafadhali nakuomba.
Mbona ndisikuelewa?
Nifanyie mwenyewe sijielewi, nakuomba.
Bwana wewe unaipenda mimi? Mimi sasa mimi sikupenda.
Ndio. Ndio, mimi nakupenda kweli.
Ah, hebu niache.
Usinifanyie hivyo nakuomba.
Ah.
Sana dada yangu, maana ni kawaida mtu kupata adhabu kwa ajili ya watu wengine.
Kivipi na wewe ni nani?
Sina haja ya kujielezea sana, ila mume wako atapata taarifa zangu.
Tausi, unataka kufanya nini?
Yale maumivu ulionipa na mimi nalipa.
Hivi una akili kweli? Yaani ugomvi wangu mimi na wewe unamhusu vipi mke wangu?
Huyu ni mke wako au msukule?
Sikiliza wewe nikwambie. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kubishana na wewe. Ila unachokitafuta utakipata. Tausi.
Mume wangu, yule ni nani?
Sijali baby. Ni kabinti fulani hivi kachawi kachawi ka hapa kijijini. Kasikuumize kichwa.
Kaniogopesha. Au ni mchepuko wako?
Ah, mama watoto. Anahitaji kuwa mchepuko wangu mtoto mchawi kama yule. Nikakuacha wewe. Sijali baby wangu, sawa? Okay, nenda nyumbani.
Hivi wewe Tausi una nini ndugu wangu? Eh? Kwani unafikiri mambo yanaendelea hapa kijijini mimi siyajui? Unamng'ang'anaje mwanaume ambaye hakutaki? Mwanaume ambaye hakupendi? Wa nini kwa mfano? Kwani usifanye maisha yako kaendelea na maisha yako? Unamng'ang'anaje mwanaume ambaye hakutaki wewe?
Sikia dada, yule mwanaume sio kwamba anipendi, ila yule mwanamke ndo anayemchanganya.
Sio kweli. Kama angekuwa anakutaka angekufuata. Mbona anakaa na mwanamke mwingine? Angalia maisha yako, fanya mambo yako. Na yule kijana kanifuata kanielekeza kila kitu. Haya, shida nini?
Sikia dada, yani mimi nikiamua jambo langu nalifuata hilo hilo, na yule mwanaume nimeshampenda na siwezi kumwacha.
Waita ujeuri. Unaleta ujeuri? Sisi wenzako tulitoka huko huko. Tushaumizwa sana na tunawajua mahusiano sana. Hasa wewe nengeneka, unachokitafuta utakipata.
Acha nikipata.
Ah. We Tausi, Tausi, wajifanya mjeuri. Unaondoka hapa Tausi. Sasa endelea, nitakuonyesha.
Haya shangazi. Mbona leo sikuelewi? Kama una mawazo mawazo vile. Kuna nini?
Yaani shangazi mwenyewe sijielewi, yani kama nimechanganyikiwa hivi.
Umechanganyikiwa na nini mwanangu?
Nahisi kama nimeingia kwenye mapenzi shangazi.
Mapenzi hayo na nani?
Shangazi, nimejikuta nampenda Wilson.
Wilson huyu cha waganga? Hey! Halo. Hapa kweli usiolijua ni sasa na usiku wa giza. Ile imekuwaje? Si ulikuwa unamlaumu binamu yako anaolewa na mganga. Leo imekuwaje wewe ukaingia na wewe?
Mwenyewe sijielewi shangazi, sielewi kabisa.
Hey, ama kweli usilolijua ni sasa na usiku wa giza. Huyu chawa huyu wa waganga, wewe ndio umempenda sana. Usiajaji ya kesho wakati huyajui mama. Shangazi yangu leo umeingia kwenye chawa wa waganga. Huku binamu yako anapenda mganga.
Wewe nao unapenda chawa waganga. Kwa kweli dunia hii tuache kama ilivyo. Jamani, hapa ngoma draw. Wewe binamu na dada binamu, ngoma draw. Twende sawa.
Pole sana kijana. Pole sana. Naona matatizo makubwa. Kabla hujaongea nimeshaona matatizo yako. Unampenda binti, ila binti haonyeshi kupenda hata kidogo. Cha ajabu nampenda mlevi.
Ndiyo mganga.
Mimi najua. Kabla hujafika najua, ila nakusaidia. Kibunda unacho.
Ninacho cha kutosha. Tena na mashamba yangu na mashamba kule chini kule bondeni na shamba kubwa la matembele naweza nikakupatia. Yaani ukinifanikishia tu mganga. Yaani shida yangu nifanikishie na kuachia ile shamba.
Safi sana kijana. Mimi napenda vitu kama mashamba makubwa makubwa. Nakupa dawa. Nakupa dawa.
Sawa mganga.
Ukikutana naye mwage usoni. Ngoja nikupe dawa kijana. Kwa nini mnateseka vijana wakati mimi 45 nipo? Kijana, shika. Shika vizuri, shika vizuri. Hakikisha unaibeba vizuri.
Sawa mganga.
Ukikutana naye mwage usoni.
Sawa.
Unaweza kaondoka.
Mama.
Oh, mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za chuo.
Ni nzuri mamangu.
Oh, si tunaendelea vizuri. Oh, mwanangu, umependeza.
Kawaida mamangu. Mbona naona kumetulia hivi? Dada yupo kweli?
Dadako hayo. Yupo huko kwa bwana wake ambaye mume wake mtarajiwa.
Nini? Nataka kuniambia kwamba dada amepata bwana? Kamtoa wapi wewe bwana?
Ni kijana mmoja hapa hapa kijijini.
Dadangu mimi ninamjua mimi kapata bwana hapa hapa kijijini. Si alikuwa anakataa yule kuona watu wa kijiji wa hapa hapa mtaani kwao. Kijiji hiki. Makubwa. Dadangu kaingiliwa na shetani gani yule? Mama, siwezi kukubali hili. Siwezi Wamependana?
Hapana, wenyewe wamependana. Wamependana wenyewe, akaja kuniambia ni jambo la heri.
Hapana, mimi nitaenda kumuelewesha dada. Yaani kipi kimemsibu mpaka apate bwana hapa kijijini bila kuniambia mimi? Sasa atanijua mimi. Siwezi kuingia ndani. Namfuata dada alipo. Kwa heri mama.
Mwanangu, hebu subiri kidogo kwanza.
Nisubiri nini mimi? Sasa namba ya dada.
Haya mwanangu.
Subiri kwanza.
We dada vipi?
Samahani. Unaona njia ndogo, kwa hiyo tumegongana. Kosa langu liko wapi? Ndio maana nikatanguliza samahani.
Wewe unaangalia mbele.
Mume wangu, yule binti ni nani wako kwa?
Yule binti kuna kijana mmoja anampenda. Sasa yule kijana anampenda mtu mwingine. Kwa hiyo yule binti akamloga yule mwanamke mwingine ili ampate yule kijana. Sasa yule kijana akamleta yule kwenye kilinge changu. Mimi nikamtoa uchawi yule mwanamke mwingine. Hiyo hali ikampelekea yule binti kunikasirikia mimi. Ndio maana umeona ana hasira sana.
Lakini mume wangu, hiyo si ndo kazi yako ya kutibu watu hapa kijijini?
Ndiyo mke wangu. Lakini yeye hataki kulijua hilo. Na ndio maana ameamua kunichukia sana mimi kwa sababu nimemuingilia kwenye majukumu yake.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Usijali mke wangu. Hiyo ni kazi yangu inayotuweka hapa kijijini. Nadhani wewe unajua kabisa kwamba mimi ndo mtaalamu wa hiki kijiji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mambo matatizo yote yanayoendelea katika kijiji hiki mimi nayajua. Na najua jinsi ya kuya control. Usijali mke wangu, tuondoke.
Sawa mume wangu.
Ye, iki na ishuruate. Yaani huu ni mwanzo mpya.
Binti, una bahati umekuja kwa nia nzuri. Una bahati sana umekuja kwa nia njema. Kama ungekuja kwa nia mbaya, basi kingekulamba. Usingeuona tena ulimwengu wa kiroho wala wa kikuzimu. Karibu.
Asante mganga. Mi siwezi kuja hapa kwa nia mbaya kwa sababu mi sina ugomvi na wewe. Ila nadhani shida yangu unaijua.
Wewe nakujua kabla sijakufahamu. Nakujua vizuri kabisa, kwa sababu wewe kutia katika mboni za macho yangu ni mara ya kwanza, lakini ndani ya akili yangu sio mara ya kwanza. Huyo Kabuka, mtoto mdogo yule, hasumbui hata kidogo. Vipi, unataka tumuue au unataka tufanye nini?
Hapana mganga, sitaki kumuua. Ila nataka apate maumivu kama yale niliyoyapata mimi. Yale maumivu niliyoyapata mimi na yeye ayapate.
Safi kabisa. Mimi nachukia sana kuacha watu hai. Wamenifanya ninyoe kipara kwa sababu nywele zinanichanganya, zinaniongezea hasira, natamani niwaue wote. Mimi nakupatia dawa ya uwezo wa kumdhibiti. Tuko pamoja? Ila sawa, mimi nitafuata matakwa yako. Nakupatia dawa ukamdhibiti, uhakikishe umemvunja mguu au umvunje kalio. Unaelewana?
Sawa mganga.
Hizi mbili magonga mawe